Tangu jana usiku tu nimeamka nasikia unaniuma. Ile dawa ipo ile ya kuchua? Ipo.
Hapana, ile dawa iliisha.
Tunaona uzembe wako. Ah, kwambia tukae ndani na dawa.
Ni kweli kabisa.
Ona kama hivi mguu unaniuma. Dawa ya kuchua hamna kwa kweli.
Lakini ngoja nikuchue kidogo, unaweza kuwa afadhali, alafu baadaye tutanunua. Sawa?
Yaani unaniuma hapa. Hapa kuna jicho hapa.
Eh, hapo kwenye jiji.
Unaniuma sana.
Haya. Sio na wasiwasi, tutanunua dawa.
Alafu mume wangu,
Ndio.
mimi nina hofu sana
Ya nini?
ya kuhusu mtoto wetu Afrika huko alipoenda.
Ndio.
Leo ni siku ya tatu. Hatujajua kinachoendelea. Si simu tukiwapigia hapatikani wala hatuna taarifa nao yoyote. Mimi na wasiwasi sana mume wangu kwa kuhusu hiyo safari ya watoto walioenda.
Hata mimi kidogo nimekuwa na wasiwasi, lakini tumwachie Mungu. Mungu ndio muwezo wa yote.
Na mimi najua kama Mungu ndio muweza wa yote, lakini kama mimi mzazi najisikia vibaya sana mwanangu kwenda huko.
Watarudi tu, tuwaombee dua. Ndio, ni kweli kabisa. Sisi wazazi lazima tuwe na wasiwasi, lakini yote kwa yote tumwachie Mungu.
Yeah. Ah, na mimi nitamshukuru Mungu kama akija salama.
Haya, sawa.
Samia, be mama. Hivi sasa nakuomba uweze kuzidisha ulinzi katika ngome hii, kwani kuna ngurumbili wana mpango kutaka kuja kuichukua. Hivyo basi ulinzi uzidi kuliko vile mwanzo. Sawa mama, nitahakikisha ulinzi unakuwa salama na sitamruhusu mtu yeyote kuingia ndani ya himaya yako. Sawa, asante na ninashukuru kusikia hilo.
Mmeona sasa? Mimi niliwaambia huku tunakuja tu kufuata kifo sasa.
Ni nini kimetokea huko? Mbona mmekuja hivyo?
Sasa angalieni sasa mpaka Dani sasa tumempoteza sasa. Dani hayupo sasa, yuko wapi sasa Dani?
Sasa Miraji, unalaumu kitu gani Miraji?
Haya baba.
Mimi kama ningejua haya mambo yanatokea mimi naona sirudi mimi. Sirudi.
Senkosi ndio ulikuwa uko na Dani.
Mimi Dani nilikuwa naye. Lakini sasa kama toka alipitiliza. Yeye atapitilizaje? Sasa Dani yuko wapi jamani?
Mbona hamniambii sasa kumetokea nini?
Bibi.
Wewe Senkosi ndio ulikuwa uko na Dani.
Bibi, tulichokiona huko bibi, wewe siamini.
Hey.
Tumekutana na maiti kule chini kule, tumeziona maiti bibi.
Lakini yale masharti niliyowaambia mmeyafanya
Bibi, yani si masharti tumefuata. Hakuna tulichoharibu, hakuna hata kimoja tulichoharibu.
ya namna gani?
Hapana, mimi
Bibi, hatukuvuta sigara, hatukunywa pombe wala hatujafanya lolote kule.
Na ule wimbo mmeimba, mlalilimbye. Hinda babwiye mushikirya mulilimbe.
naona mimi niliwaambia ni tuimbeni. Aswa huyu akaanza kunitukana, sio mpumbavu. Wimbo gani
Sasa kwani wimbo ilikuwa ina
Basi
pumbavu wewe?
maana?
Wimbo gani wewe mshika mtu alikuwa anasema mnyimbo na maana hapo unanielewa kwa
wimbo huo una maana. Ule wimbo bila kuuimba lazima mkutane na mambo ya ajabu.
Hatua ya kwanza tumesha feli bibi yangu. Kwa hiyo naomba tusaidie. Unatusaidiaje tena bibi?
mimi kinikera tena wala siviendi.
Sasa nendeni mrudi kesho.
Bibi, mambo gani haya? Mambo ya kuuana bibi. Mimi nimeshanusurika mara kwanza nirudi tena huku. Ah, wewe mimi sijakufa, mnanisikia ni? Sijaja kufa. Afrika wewe ni rafiki yangu. Lakini kwa hiyo yaona mtu mimi siwezi kurudi. Niache, niache. Unachika nini?
Miraji! Miraji!